Calvary. Tena amejivika huzuni zetu pale Calvary. Ameyachukua masikitiko yetu pale Calvary. Tena amejivika huzuni zetu pale Calvary.
Machozi yamefutwa, aibu imefutwa, heshima tumepata Calvary, Calvary. Tabasamu limerudi, kicheko kimerudi, shetani ameshindwa Calvary, Calvary. Sisi tu washindi, tu washindi, sisi tu washindi, tu washindi, sisi tu washindi, tu washindi, sisi tu washindi, tu washindi.
Tunashinda na zaidi ya kushinda, ya kushinda. Tunashinda na zaidi ya kushinda, ya kushinda.
Yote yamekwisha, oh.
Yamekwisha.
Yote yamekwisha.
Yamekwisha.
Yote yamekwisha, oh.
Yamekwisha.
Yote yamekwisha.
Yamekwisha.
Amani tumepata, oh.
Tumepata.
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 Uzima tumepata, oh.
Tumepata.
Ushindi wake Yesu.
Tumepata.
Yamekwisha.
Amina. Msiondoke watu wa Mungu, msiondoke. Bwana asifiwe. Mpande tu hapa juu tu. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Jamani, wamependeza hajapendeza? Simama, wamebadilika eh? Tuna mdhamini wetu hapa. Tuna mzungu wetu. Pigie Bwana makofi ya shangwe. Tuna mzungu wetu hapa. Wewe unafikiri mzungu mpaka atoke huko wapi sijui? Hapa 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 hapa. Bwana asifiwe. Kwa kweli nichukue nafasi hii nimshukuru sana mlezi wa WOCA dada yetu Rose Lwakatare. Ndio mambo yake haya. Si mnaona jamani? Hasa WOCA haijaanza hapa. Tunaani ndio mwanzo, vikao ndio vinaanza leo. Hiyo WOCA itakuwaje niambie? Ndani ya mdhamini, Mdhamini bosi, jamani si maajabu na kweli hayo. Bwana asifiwe. Haitoshi, ametuletea wachungaji mic hizi hapa. Muta wakati hebu njoo tu. Maana mimi nikamwambia leo, leo acha tu nishike hii leo. Leo mimi acha tu nishike hii. Mnaona huko jamani? Mnaona kitu hiki? Kitu kinajibu, mnaona jamani? Hebu asalimie kidogo sasa. Bwana asifiwe, angalau watu wasikie.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa, watu wa Mungu. Muujiza ambao dada yetu dada Rose, nishukuru kwa mama wa WOCA, mmependeza, mko vizuri.
Sana.
Na sisi vile vile nadhani hivi karibuni tutaacha kushikashika.
Sisi na sisi wanasema mashallah.
Amen.
Pigie Bwana makofi ya shangwe. Tutakuwa ndani ya vidude hivi na sisi nakwambia tuko hivi tu haleluya haleluya haleluya.
Na.
Sio kushikashika hapa mara kule si imezima. Na nisikie. Ya, Bwana asifiwe sana. Kwa kweli Mungu ambariki sana Rose kwa zawadi hii nzuri.
Amen.
Kwanza ambariki wa mama amependeza.
Amen.
Na sisi mama WOCA pia kuna kitenge kizuri hatari ambacho amekinunua, yani amekichagua. Na Rose ana test kama za Mariam Bishop, vitu vizuri vizuri. Kitenge ni kizuri.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Oh yes.
Kwa hiyo ninaomba tu wachungaji tuje hapa tubariki tu kwa kwetu, bariki hata kama hayupo huko aliko, neema ya Mungu imtafute impate kwa jina la Yesu Kristo. Tumuombee Rose kwa mama yeye imependeza, niye pia muombe.
Bishop, nao wadau wengine, wadau wetu wengine wanatukusaga kusaga na wenyewe wakina kaka sawa sawa.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wadau wapo wengi, Bwana asifiwe. Tuna wazungu wengi hapa. Jamani, wazungu wanajijua. Hebu mje tu jamani haraka haraka hapa. Wazungu wetu wa Mlima wa Moto. Humphrey Rwakatare na mke wake na Tibe na mke wake. Jamani mje tu hapa, kwa kweli mnatubariki sana, tukiwaona tunabarikiwa na bado kazi inaendelea. Mmejitoa kweli kweli kwa kazi ya Mungu. Tibe naona atakuwa ametoka kidogo nje, lakini kwa kweli tunabarikiwa sana kuwaona kwamba tuko bega kwa bega na wao katika kazi hii ya Mungu. Hawako nyuma kabisa, tuko nao bega kwa bega. Yaani hawa wanastahili kuombewa usiku, mchana, asubuhi, ili kwamba kazi ya Mungu mahali hapo iendelee. Basi tuwasogee mbele kidogo, tutaomba kwenye sadaka hii ambayo ametoa Rose pamoja na wao wote, wasogee mbele kidogo, mbele kidogo. Asante. Basi elekeza mikono tuwaombee, tuwabariki. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, tunakubariki na kutukuza kwa ajili ya watumishi wako hawa Bwana, ambao wamefanyika baraka kwenye kazi yako e Mungu. Baraka zako e Mfalme amani zikaambatane na maisha yao e Bwana, usiwapungukie wala kuwaacha katika jambo lolote Mfalme uzima, bali Bwana ukaendelee kuwapigania na kuwatetea na kuwaonekania kwenye maisha yao Bwana. Baba, asante maana umesema kwamba mtu akikuheshimu Bwana, akikutumikia utamheshimu. Watu hawa na kuheshimu Mungu kwa mali zao. Bwana Yesu ukawabariki, ukawainue viwango na viwango kwa utukufu wako Bwana, katika jina la Yesu Kristo nimeomba. Na pia Mungu mtumishi wako Rose mahali alipo ametoa kwa moyo wa kupenda, kwa moyo wa hiari. Bwana ukamkumbuke, ukambariki, ukamtendee mema, ukaguse mahitaji yake katika jina la Yesu imetendeka. Amen, amen.